Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji, uhali gani na hujambo popote pale ulipo, karibu katika mkusanyiko na mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele ili uwe moja kati ya watu wa mwanzo kabisa kupata habari zetu punde tu zinapopandishwa hewani. EP ya First of All, yani FOA ya Diamond Platnumz imefanya maajabu makubwa sana duniani ambayo kwa namna moja ama nyingine amekuwa gumzo, si katika nchi ya Tanzania peke yake, bali katika mataifa tofauti tofauti pia. Tangu EP hii imetoka, imekuwa ikizungumziwa sana na haijawahi kukauka katika midomo ya watu ambao wanafuatilia burudani. Wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Of course, kafanikiwa kuiteka dunia kwa muda mfupi kidogo, na amefanikiwa kuiteka hasa Afrika kwa muda kidogo, na mara baada ya kuja kufanya interview yake, basi amezidi kuipaisha zaidi hiyo EP yake, na hapa ndipo anapokuja kuthibitisha ule usemi wake wa kusema yeye yuko vizuri zaidi katika budget ya promotion. Tunajua ni muda mrefu tangu ameanza kuzungumza kwamba atatoa album, lakini baadaye akaja kaambia kabla ya album basi ataachia EP ambayo imeshatoka tayari ina nyimbo 10. Wengi tunafahamu imeendelea kutrend na kufanya vizuri kabisa. Maana First of All EP ya mwanamuziki Diamond Platnumz tayari inazidi kufanya vizuri katika mitandao mbalimbali ambayo inatumika katika kusikiliza na kuuzia muziki duniani kote, si Afrika peke yake. Siku chache tu tangu ilipokuwa imetoka rasmi. Tayari hii EP bwana ilifanikiwa kuwa nafasi ya kwanza katika mtandao wa Audiomack katika orodha ya album zinazoongoza streams katika wiki ambayo imetoka. Na katika wiki husika album hii bwana tangu tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2021, EP ya Diamond Platnumz ndiyo iliyokuwa inashika namba 1. Lakini mbali na hilo, EP hiyo pia imeingiza nyimbo zaidi ya 4 kwenye orodha ya nyimbo 5 ambazo zimepata idadi kubwa zaidi ya streams katika mtandao ule ule wa Audiomack. Sasa hii ni habari njema sana kwa upande wa WCB, lakini pia kwa Diamond Platnumz mwenyewe, na nyimbo ambazo ziliingia ikiwa ni wimbo wake ule ule wa kwanza kabisa ambao wengi mnajua kabisa umeenda sana, wa Oka, lakini pia kuna ngoma inaitwa Nawaza imeenda vizuri zaidi. So hii ni shangwe na shout out kwa Diamond Platnumz. Na ukiangalia kwenye listi ya wale ngoma ambazo zimeenda, namba 1 ni Sona, Mtasubiri, kuna Fine, kuna Nawaza, kuna Melody. Nyimbo 5 zote zipo katika zile top list za Audiomack. Lakini si hilo tu, bado EP yake Diamond Platnumz imezidi kuwa moja kati ya EP ambayo imetrend katika nyimbo ya nchi nyingi tofauti tofauti. Unajua alijitapa kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao wametoa EP karibia kila nyimbo ni hit. Yaani katoa nyimbo 10 na zote ni hit. Na kweli Diamond Platnumz ameendelea kuwafurahisha zaidi mashabiki zake kwa sababu ameshika namba 1 katika nchi tofauti tofauti, lakini pia anaendelea kutrend katika chati zaidi ya nchi 30 katika mtandao wa Apple Music. Nchi baadhi ambazo zinafanya vizuri kabisa ni Tanzania, Uganda, Kenya, Mauritania, Oman, Angola, na nchi nyingine tofauti tofauti. Lakini nchi ambazo EP imeshikwa ama imeshika nafasi ya kwanza zipo nyingi pia, nitakuja kukuorodheshea hapa. Bado inaendelea kuleta tafsiri halisi ya EP kufanya vizuri. Of course mapokezi yamekuwa makubwa sana. Sasa kikubwa zaidi ambacho kinakuja kuthibitika hapa ni zile tambo ambazo alitamba awali. Tunakumbuka kabisa Diamond Platnumz alisema itafikia mahali tutaheshimiana tu, kwa sababu yeye ametoa EP ambayo karibia nyimbo zote 10 ni hit. Sasa baadhi ya nchi hizo ambazo album ya Diamond Platnumz imekuwa ikifanya vizuri, kuna namba 1 ni Kenya. Yes, Kenya ni moja kati ya nchi ambazo EP yake bado inashika namba 1, lakini Mauritania inashika namba 1 pia, Oman inashika namba 1, katika nchi ya Tanzania inashika namba 1, nchi ya Namibia inashika namba 2, katika nchi ya Jamhuri ya Watu wa Malawi inashika namba 4, Sierra Leone iko namba 4 pia, Uganda iko namba 5, Gambia iko namba 10, Liberia iko namba 12, Qatar iko namba 13, Angola iko namba 14, Zimbabwe iko namba 23, wakati Mozambique yani Msumbiji iko namba 39, Zimbabwe iko namba 23 kama nilivyokuambia. Kuna Seychelles ambayo iko namba 27, kuna Mauritius ambayo iko namba 43, kuna Mali 46, Finland 56, Benin 64, 66 ni Senegal, Cyprus ni 69, afu kuna Bahrain ambayo iko namba 70, United Arab Emirates namba 77. Hapa nikimaanisha Umoja wa Nchi za Kiarabu. Sasa hii ni moja kati ya mafanikio makubwa sana kwa msanii kama Diamond Platnumz, japo alipitia vikwazo vingi, lakini pia challenges zikawa kubwa zaidi, watu wengi wakisema amejitapa kusema yeye ni msanii namba 3 kwa ubora Afrika. Wapo waliokuja kupinga kwamba si kwa ubora ila ni msanii wa 3 kwa umaarufu. Unapozungumzia umaarufu na ubora ni kitu kingine tofauti. Moja kati ya watu ambao walikuja kupinga usemi huo alikuwa ni Wakazi, ambaye tunajua ni moja kati ya wanaharakati, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wanafanya muziki ama kiwanda cha Bongo Flava kiendelee kufanya vizuri kabisa, kwa sababu mbali na kuwa mwanasiasa, mwanaharakati, lakini pia ni moja ya watu ambao wanaujua muziki na ni sehemu ya chachu ya muziki wa Bongo Flava kufanya vizuri zaidi. So hii tuseme ni pongezi kwa our WCB kwa ujumla, lakini pia hii ni call ambayo inatakiwa iende kwa kila mmoja ambaye anajihusisha na kiwanda cha burudani kwa namna moja ama nyingine. Ni kama sehemu ya kujifunza, japo kumekuwa na kama watu wengi hivi wakidoubt, lakini pia wengine wakiweka wazi kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa watu wengine kujifunza vitu positive kutoka kwa Diamond Platnumz kuliko vile negative ambavyo amekuwa akivifanya. Of course kajitapa sana kwamba yeye hawezi kushindana na msanii yeyote nchini Tanzania, na hii imekuja kuthibitishwa kwa sababu EP yake tayari iko namba 1 pale, japo kumekuwa na maneno mengi sana, watu wengi wakipinga hiyo kauli kwamba yeye hawezi, akasema hawezi kushindana na msanii yeyote nchini Tanzania kwa sababu wapo watu wengi wanaofanya vizuri na wanafanya poa sana tu, so hatakiwi kujitapa kiasi hicho. Lakini kwa uhalisia kutrend katika nchi nyingi zaidi Afrika na baadhi ya mataifa nje ya Afrika si kitu kidogo. Of course ni jambo ambalo linahitaji pongezi kubwa sana. Tuende mbele turudi nyuma, japo wengi wanasema aina ya nyimbo zake ni nyimbo ambazo si za kudumu, hazitokaa muda mrefu, ni kama bubblegum. Hii pia imekuja kuleta mjadala mkubwa sana, lakini bado heshima yake inabidi ibaki pale pale, kwa sababu hata kama ita trend kwa muda mfupi bado itazidi kuwa moja kati ya album ambazo EP ambazo zilishawahi kufanya vizuri nchini Tanzania. So twende mbele turudi nyuma, bado heshima yake itabaki pale pale na pongezi ni lazima apewe, kwa sababu ni heshima si kwa muziki wa Bongo Flava peke yake, lakini pia kwa taifa kwa ujumla. Nini maoni yako? Acha comment yako hapo nami nitapita nayo moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa, usisahau kusubscribe na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Hii ni Hatua TV with you everywhere.